Na mimi nataka niwaambie ni kanisa likihubiri vizuri habari ya watu kujitegemea, kufanya kazi, kuinua maisha yao, nchi hii itabadilika tu. Lakini kanisa likiwaambia watu tumwombe Mungu aondoe umaskini, nataka niwaambieni katika mafanikio maombi ni muhimu, lakini wakati unaomba lazima ujue Mungu amekupa wajibu, ndio maana amekupa afya njema. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wana Bukombe. Nyinyi ni watu wema sana. Nataka niwaambieni baada ya miaka kadhaa inayokuja, Bukombe mnayoiona hii haitakuwa hivi. Itakuwa tofauti sana. Na wale ambao mmekuwepo miaka mingi, fumba macho uangalie miaka 5 iliyopita tulikuwa na hali gani. Iko tofauti kubwa. Nchi inafanyika, nchi nzima sasa hivi mambo makubwa yanafanyika. Kuna vitu vinafanyika viliwahi kusemwa kabla ya uhuru. Leo Dr. John Pombe Magufuli anavifanya. Lazima mnyororo huo tuuondoe kwa watoto wetu. Watoto wetu wawaze kama taifa kubwa. Mtumishi wa Mungu, sasa mimi ni mbunge na hapa ni kwa waajiri wangu, lakini niseme tu kwamba nawapenda sana, mniombee. Tunayo kazi, kazi hii nafanya kwa niaba yenu, na mimi naomba nichangie walau shilingi hizi, zimekuwa ghafla, shilingi milioni 2 hizi.